Vile umesema, wakati ingine unaita mtu anakataa, alafu wakati anafika sasa ndio unakuta haku
Eh. Eh. Eh.
haku honaku hona ho,
Haya jamani, nishafika mwenyewe Mikahunda.
Aha. Ni hapa, ni hapa.
Habari zenu jamani, mko salama hapa?
Eh, tuko salama, tuko salama.
Tugome usore.
Haya, nikiwa basi niko na binti Umazi na Kasimbui.
Mm. Mm.
Mwendelee kutegea jamani, Mikahunda mwenyewe niko hapa leo Coco FM.
Eh. Ushafika.
Nishafika mwenyewe.
Eh. Sawa sawa, karibu sana.
Nashukuru.
Eh, bila shaka usiweze mbali zaidi.
Ngoja nimemaliza hata kitu ulikuwa anasema.
Eh.
Naitwa Suleka. I am on top of Binti Umas.
Standing. Sema una kwa niaba.
I am standing on Binti Umas.
Kwa niaba ya. Kwa niaba ya. Eh.
I am niaba ya Binti Umas. Ha.
Hapa leo kutakuwa na shida. Eh?
Umesema ni Kiwanduma. What her name? No. Kasim, you introduce.
Anaitwa Mikahunda. Sema Mikahunda.
Oh, Mega, me.
Mi. Yeah.
Mikahunda.
Mega Honda. Mega Honda
Eh.
Alafu hapo mbele ongeze Silambika.
Silambigi.
Yeah. Unajua Silambika manake?
Asante. Hata mi Silambigi. Ukisilamba
Eh.
wachana wache. Karibu.
Asante.
Alright, sawa sawa, karibu sana Gumzo Casino this Thursday. Ulijanjaruka vipi? Tutakuwa naye hapa Mikahunda, my brother. Karibu sana. Unafanya kazi mzuri zaidi na zaidi.
Mega Honda is my brother. Habana ngoja. No.
Ehe.
Wacha nukunye maji. Wacha.
Hakuna matiti. Matiti yako lakini ilifanyiwa nini kidogo yaka.
Utagusa
Kasimu amesema matiti iko lakini ameishikilia na Bluetooth. Amuka tukuse chini.
Chini tena.
What bale? Endelea kwanza.
Niseme tu kweli my brother kwamba ilichukua muda zaidi kabla kujua kwamba ile Mikahunda ni uhusika ulikuwa umevaa zaidi. Labda ulifikiria vipi? Ulianza kuact kama like kama kawaida ama tayari uliamka tu kwamba mimi ni Mikahunda na ikasonga namna hiyo?
Nilianza tu kama Mikahunda, lakini Mikahunda, jina la Mikahunda lilikuja baada ya kwamba nimefanya series yenye ilikuwa inamaanisha Silambika, Mikahunda Silambika, ulikuwa kama mama mchawi hivi.
Mm. Uh-huh.
Ndio jina likanivaa Mikahunda, lakini ilikuwa mwanzo ilikuwa na kama Kanijo, ilikuwa inaitwa Kanijo.
Ah. Kanijo. Ukianza ulianza kama Kanijo.
Kanijo.
Okay. Alafu baadaye sasa ulijua vipi kwamba pia naweza fanya vizuri kabisa katika ile uvazi la sababu ni kama kanyanya hivi ambako pia umetaja uchawi, si ndio?
Nilivyopokelewa na mashabiki wangu na vile ile series vile ilikuwa inaenda ikawa kidogo iko na mvuto fulani.
Eh. Mm.
Sasa kwa ile jina Mikahunda, kwa sababu nilikuwa natumia Mikahunda, akasema ile jina ngoja tumpe Mikahunda.
Mm.
Sasa pia mimi nikalipokea nikasema acha nijiite tu Mikahunda kwa sababu nimeona nafanya poa vizuri.
Eh. Okay. Kwa sababu kama mimi ilichukua muda mwingi zaidi kuweza kufahamu ya kwamba huyu ni mshikaji lakini pia amevaa uhusika wa nyanya pale. Labda kuna baadhi pia ambao hadi sasa hivi pia hawaja tofautisha hilo.
Wako wanaona comments nyingi sana nikifanya vitu zangu, naona kwani wewe ni mwanaume?
Mhm.
Nilikuwa nadhani kama wewe ni mama, lakini kwamba ni mwanaume.
Eh.
Sasa, kwa sababu nikiact kama Mikahunda huwa nafanya kweli kama mama, lakini ni kuvaa tu scarf fulani.
Eh. Eh. Okay. Na jamii inakupokea vipi labda pia kuanzia pale naweza sema pia labda mtaani like manze hii umeuvaa uhusika lakini umekuingia kabisa ile deep deep kabisa. Kuna some comments ushaipata kama pia na wewe pia mwanaume labda why acting like that probably.
Ziko, lakini kama unajua kile ambacho unafanya wazi kusumbua.
Mhm. Kweli. Mm.
Kwa hiyo si nyingi sana, watu wananikubali, hata kule mtaani watu wananikubali.
Mhm.
Lakini lazima tufanye kazi.
Eh.
Ukisikiliza maana watu sana ufanye.
Kweli. Okay. Na pia umefanya kazi wengi zaidi na kwamba pia kuna baadhi ya wengi ambao una act nao zaidi. Katika baadhi ya skiti pia una specific watu ambao unajua kuna team unaweza kuta pia labda hii hapa nafanya na huyu, hapa nafanya na huyu mwingine. But nikiona nilikuwa naona most ya skits nikicheki pale pia na cheki huko pale Ruby Kache, kuna mshikaji pia amena Timati pale. Ni team as a team ama pia huwa unafanya kazi pia kivyako binafsi?
Mimi nafanya kazi kivyangu binafsi, lakini wale pia ni watu ambao niko nao, tumeanza na wao, wamenikuza vizuri, kina Ruby, kina Timasi.
Aha. Mhm. Mm. Mm. Mhm.
So kila mmoja yuko kivyake, lakini kuna time tunakuja pamoja, tunafanya kitu kwa pamoja.
Mm.
Yeah.
Okay. Na labda hiyo chemistry kuna mahali imekujenga zaidi kufikia sasa?
Yeah, kuna mahali imenijenga sana.
Mhm. Okay. Sawa sawa, bila shaka usicheze mbali zaidi pia. Studio hapa tuko naye Mikahunda, na bila shaka tuko naye pale ulijanjaruka namna vipi. Kama una swali pia unaweza uliza pale kwa 0104 111 000, na bila shaka atakuwa anazidi kukujuza pale. Labda kwa njia moja au nyingine, ukiangalia katika hii tasnia, wewe una act pamoja pia kwamba wewe you are influencer, unacheki umefanya mengi zaidi, labda kuna kitu ushakifanya zaidi na kikakuwekea alama fulani kubwa kwamba hapa imekujenga zaidi, kitu ambayo ulisha act for example, halafu hata kukupigia dole kabisa, ni kama gani?
Kunipigia dole kivipi?
Yani kumaanisha kwamba pia walikupitia tiki, kukupatia tiki kwamba hapa umeua ile kitu ambayo kama ni skit unaweza ukafanya, then baadaye pia ikaweza kukuchomoza kabisa kwamba nao hapa Mikahunda amejitokeza vizuri. Ilikuwa gani hiyo?
Yep, kuna kiskiti chenye tulifanya na kina Ruby na Timazi kinaitwa Tasa.
Mhm. Tasa.
Tasa kama ushaitazama, ilikuwa vizuri sana.
Mhm.
Yeah. Watu walipokea vizuri na wakasema niko vizuri naweza.
Okay. Mhm. Mm. Unaonaje the future na hiyo unaweza endeleza kweli hiyo character ya Mikahunda, ama kuna mahali utasema imenichokesha, ama tayari huenda kama kuna time sasa hivi unasema hapa nishachoka, natamani nibadilike?
Kwa sasa sijakuwa na mabadiliko, lakini kuna vitu vipya vinakuja.
Mhm. Okay.
Yeah.
Unaimba pia?
Yeah, mimi ni mwimbaji wa nyimbo za gospel.
Ah. Hebu gusisha. Biga agabela.
Mm. Unaimba ukweli kabisa?
Mimi naimba, labda tu niimbe tu nyimbo ya mtu, si ndio? Hivyo tu niimbe tu.
Hebu jaribu tu ndo.
Kwa msaada wa Mungu tunashinda ya dunia. Kwa msaada wa Mungu tunashinda ya dunia. Tunasonga mbele kwa neema ya Bwana. Hivyo tu. Mimi naimba. Niko na nyimbo kama tatu hivi zenye sasa hivi ziko, nazitayarisha, soon zitakuja na mtazipokea vizuri.
Mm. Mm. Manze, sasa sure bet ya multi talented now.
Inshallah.
So kama hiyo vocal inaweza jitokeza zaidi eh? Kuna vitu mingi zimejificha sana hapo ndani.
Yeah.
Okay. Zungumzia pale kwa SMS line 01 04 111 000. Janjaruka jambo, naomba kumuuliza swali Mikahunda, ni vipi unaweza inua talanta ya vijana huku Ganze? Ni Mr Overdose yu akiwa zile pande za Maojo. Fikiri unaweza mjibu pale. Kuna njia yote unaweza fika pande za Ganze ama huko ndo mtaani?
Yeah. Mi nyumbani hapa Kilifi tu.
Ehe.
Lakini Ganze huenda sana kule.
Mhm. Okay. Sawa sawa. Na labda kidogo wewe ni content pekee ambayo unashughulika nayo ama pia kuna kazi zingine ambazo unafanya binafsi?
Kando na content mimi ni MC.
Mhm.
Yeah.
Wewe ni MC pia? Okay. Unapiga kazi pale kuongeza ongeza
Kuongeza ongeza kidogo.
huko social kumeanza kukulipa?
Bado.
Mhm.
Yeah.
Okay, ukiangalia sasa hivi pia katika upande wa sanaa, especially katika uigizaji, kwa sababu pia kusema kweli zaidi pia katika upande wa pwani, Kilifi, Kwale, Mombasa, kuna vipaji vingi tu ambazo pia zinazidi kuibuka na wako ambao pia wanazidi kufanya kazi ya ziada pale ndani. Unazungumziaje tasnia hasa katika upande wa uigizaji hapa pwani, especially Kilifi?
Nazungumziaje
Yaani unaiona vipi katika hii sanaa ya kuweza kuigiza zaidi hapa pande za pwani? Unaizungumzia vipi? Unaionaje labda baada ya miaka kadhaa baadaye? Mhm.
sasa hivi vijana sasa hivi wamejitosa sana katika uigizaji, lakini unakuta si rahisi vile wanavyofikiria.
Ehe. Mhm. Mhm. Mhm.
Kwanza wakiendelea venye tuna sasa hivi, kwa sababu wamekuwa wengi sana wenye wanafanya vizuri, na wakiendelea hivyo basi huko mbele kutakuja kwa kuzuri zaidi, kwa sababu ushaona wengi wameanza baadaye washarudi nyuma, kwa sababu wanaona wakishaingia tayari basi wanapata malipo tayari fasta fasta, pesa zinakuja.
Mhm. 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 Mhm.
Si rahisi, unaweza fanya na ukaenda kuenda huko mbele mafanikio yakaja baadaye.
Mhm.
Wasivunjike moyo.
So hata sasa hivi hujatengeza hata shilingi.
Mimi kusema kwa sasa hivi nalipwa na kazi zangu tofauti tofauti kama MC hivi na hivi, nimeitwa mahali parents kuna huko, lakini huko bado sana.
Mm. Lakini huku wakati bado haijakupata shilingi. Na bado uko very much consistent, si ndio?
Yeah.
Okay. Sawa sawa. Huwa una feel vipi labda ukiona kama pia kuna watu ambao wanajaribu kuvutana chini in terms of talanta? Kuna watu labda kidogo mwingine anafanya kazi pale lakini mwingine pia anamvuruta mwingine zaidi chini. Wewe huwa unasikia vipi?
Mimi huwa nasikia vibaya kwa sababu unajua mtu akishang'ang'ana kwa sababu anataka yeye atoke, alafu kama unamvuta chini, wewe kwanza unarudisha nyuma maendeleo, kwa sababu unapaswa muinue ile list yake inafika juu, pia naye aje kuchukua wewe ambaye yuko kule chini kufikisha juu, ndio tunasonga.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. So sasa hivi mtu kukosolewa for example, kwa mfano labda kidogo Ruby pale avae vibaya, halafu mrekebishe. Kwako wewe unaichukulia vipi?
Ruby avae vibaya tuseme.
Yani amevaa like nguo ambayo anavaa kwa kichwa, yeye amevaa kwa kitovu. Unacheki, wewe unaweza zungumzia vipi? Can you like uione kama pia hii unaweza zungumzia? Kuna mtu anasema pia nifuate mwenyewe binafsi, uniongeleshe badala mimi uweke kwa mtandao.
Yeah, unajua siku hizi watu wanafanya vitu wanavyopenda. Kwa hivyo mimi hata sasa hivi niseme huku juu naeka kidude cha kieleweki, lakini kwa sababu moyo wangu ushapenda, mimi mwenyewe nimetoka, hiyo huwa haikuhusu. Hata kuna mtu hata amevaa vibaya alafu anze kumuongelea kwenye mitandao ama mfuate umuulize tu mbona umevaa hivi, si vizuri, kwa sababu mwisho wa siku hautampa chochote wewe, hujamchukulia hata hujamnunulia kiatu, hujamnunulia chochote, amenunua mwenyewe. So si vizuri kuongelea mtu hivyo.
Okay.
Yeah.
Labda tuende in detail zaidi pia. For the past kama few days hivi kumekuwa na gumzo sana ambao pia wanaongelea zaidi, inazungumzia pale kumekuwa na issue ya Lin pale ambao pia kuna Princess Finek inazungumzia pia kufuatia na harusi ilifanyika juzi pale. Unacheki. Alafu pia kilichotokea pale ilikuwa ni majibizano zaidi pale kwa mtandao. Kwamba mwingine pia amevaa vibaya, alivyovaa sivyo, hiyo necklace ilikuwa ifai kuwa namna hiyo. Unacheki. Hii ulichukulia vipi ama umeiona kwanza kwa mtandao vile iko?
Mimi niliona, lakini wacha nikwambie, nataka niwaambie kitu kimoja kwamba imefika time kwanza wajue kwamba wanaangaliwa na watu wana jamii, wanaangaliwa.
Akina CD.
Kwa hivyo si vizuri kwamba baada ya kwamba utoe kitu chenye kitaleta kidogo maadili mema kwa wanajamii, nyinyi mnaenda mnaongelea kuhusu mavazi. Mavazi wewe mvaa vibaya, mvaa vibaya. Sasa watu wataangalia kwa mavazi.
Lakini kuna shida labda nikifia vibaya afu nikiambiwa, is there a problem?
Kuna shida kwa sababu yeye mwenyewe ndo ameenda paka ameenda kusema hii nguo na imani kwamba mimi itanitoa vizuri katika harusi.
Okay.
Sasa wewe na hujamnunulia, hujatoa hata shilingi yako kwake, unaendaje kusema kwamba ni kweli lakini mimi hujavaa vizuri, hujavaa vizuri? Hava wewe basi kutoka vizuri, pia wewe na wewe sivaa kutoka vizuri. Kwa hivyo mtu anavaa kile ambacho anapenda.
Kwa hivyo kurekebishana kwako wewe huwezi kubali hilo.
Mimi siwezi hata utanipata hata siku moja mimi nimeenda kwenye mitandao.
Kwa sababu sijaona labda kidogo, unajua nauzia kwa sababu binafsi pia nimekuwa natafuta sana, lakini pia kuonekana umesukuma na watu kwamba pia kukwaruzana na watu inakuwa rare zaidi pia.
Yes.
Sijui unafanyaje zaidi.
Mimi huwa naangalia nikiona kitu cha muhimu huwa naweza nikafanya kitu nikaongea kuhusu, lakini nikiona hiki kitu hata mwisho wa siku hakina maana yoyote, yani hakina mvuto, mimi siwezi nikashughulika nacho. Majina yangu mimi naitwa George Kombe.
George Kombe.
Yeah.
Okay. Kuna mtu hapa ametuma SMS hapa, sema mimi ni shabiki mpya, muulize kama kuna mtu.
So far nimepata wasimamizi tu peke yake wa kusimamia harusi, lakini sijapata bibi.
Watu kusomea harusi wako.
Wako akina Timasi, kina Ruby,
Akina Timati, akina Ruby Kache. Lakini
Salimbui, Kasimbui,
safi, inakuwaje?
niko salama studio
Nashukuru sana.
na Mikahunda
Silambika.
wa Lukaku huyu.
Karibu sana Lukaku.
Mimi tu nilikuwa nataka tu kumuuliza swali moja. Najua kwamba kwa mtindo wenye ako nao kuna watu pia wanaona tofauti japo ni talanta. Nataka kumuuliza kwa sababu sana sana nimekaa nikimuona niambie. Sawa, sawa. Nimekaa nikimuona pale Gede pale akifanya boda. Je, wale maboda wenzake anaofanya kazi wanamchukuliaje kulingana na kwamba yeye anaakti kama ni mwanamke na japo ni actor na pia anapiga madera, wanamchukuliaje? Hebu nataka tu nisikie kitu chochote kuhusiana na ile jamii ya mabodaboda pale, wanampata pale stage wakati mwingi. Asante.
Okay, sawa sawa. Lukaku anauliza pale kwamba pia unapiga kazi kupiga hustle pale ya boda. Anasema pia wenzako wanakuchukulia namna gani?
Hawa wanachukulia fresh sana, wale tunabebana nao fiti, na ile karakta ya kuvaa dera hata haiwasumbui. Haiwasumbui. Maana hata saa zingine huwa navaa dera na naenda hapo stage mimi na naenda kufanya content zangu hapo. Huwa saa zingine naweza vaa dera nikatoka nalo mpaka hapo stage nikafanya nao na nikaposti. Kwa hivyo wanaiba vizuri na hawajawahi kuwa na issue yote.
Issue yote. Okay, yes yeah, inakuwaje? Yo, vipi?
Poa sana, halo. Walipata.
Na tunakupata fiti kabisa.
Mikahunda jambo hapo.
Mimi niko fresh kabisa ndugu yangu, inakuwaje?
Wajua Kasim, Nilikuwa naomba wewe Mikahunda tuungane pamoja, mimi nijiunge na chama chake cha kuchekesha, maanake wao ananipendeza sana kwa Mwambani huko Kabunguria bana.
Yes. Unataka ujiunge naye eh?
Kabisa nataka nijiunge nao Mikahunda nikiwa Mwambani huko mimi Chanagande huko. Nataka kujiunga na yeye mimi.
Okay, sawa sawa, asante sana. Anasema anataka kujiunga na wewe, amependa sana kazi yako na wengi tu wanakumbatia zaidi kitu unakifanya zaidi. Kwa hawa ambao pia wanakuangalia, they are looking up to you. Unaweza waambia namna gani?
Mimi naweza kuambia kwamba kama unataka kujiunga na mimi ni rahisi sana. Kwanza unaweza tu ukaja kwa box yangu pale na
Ama kidogo tu kabla kujibu hilo, labda kuna mmoja hapa kwa haraka kabisa na kutafuta. Yeah, inakuwa vipi?
Safi sana, ladha ya pwani.
Karibu sana.
Nakuaje mjongoni hapo?
Fiti kabisa. Uko namna vipi wewe?
Mi ni mzima, naitwa Amadu.
Aha. Aha, karibu sana.
Asante Mikahunda.
niambie inakuwaje?
Ni safi sana. Mimi
Aha.
nampongeza sana Mikahunda
Asante.
kwa kazi yake.
Okay.
Juu mimi nilikuwa napenda sana content zake, though pia mimi ni actress.
Okay.
Yeah, na act, napenda content, so natamani sana siku moja tufanye na yeye.
Okay. Sawa sawa.
Mimi ni Sofeni huko
Uko Mifusini?
na.
Okay, sawa sawa. Nafikiria wengi Mikahunda wanajitokeza zaidi kwamba pia wanataka kufanya kazi na wewe. So unamwambia labda mtu anafaa kulipa. Kama mimi nataka kufanya kazi na wewe sasa hivi, nafaa kulipa pesa ngapi?
Hapana, mimi kama wale ambao nishafanya kazi na wao, wale ambao nishafanya kazi na wao na wako juu yangu hawajanilipisha. Kwa nini ndugu yangu kama wewe naye anapenda kazi zangu tufanye pamoja nimlipishe?
Okay.
Wanaweza tu wakaja wakatafuta kwenye ukurasa wangu na tukafanya kazi na wao.
Box. Okay.
Yeah.
Hello, Coco FM, mambo vipi? Yo, inakuwaje?
Uko fiti ni vipi?
Karibu Paris.
Yes?
Karibia zaidi.
Mikahunda, uko salama?
Niko fiti kabisa.
Sikuwa kujua kumbe wewe ni handsome boy. Sasa leo ulipigwa liposti na nguo zako za kawaida.
Asante, asante.
Karibu sana. Hapo pia nakupongeza.
Shukrani.
Imagine unajua mimi kuwa nafikiria wewe ni mwanamke, mwanamke hivyo. Siku moja nikawa na chakura chakura hivyo nikakutana na picha yako nikasema, ah, kumbe huyu ni yule Mikahunda. Wazee mimi nakupongeza. Kuna kazi nzuri, kuna kazi safi. Lakini endelea na moyo huo huo zaidi sana, ondoa kiburi, sianze kuleta vitu za matusi matusi, kuwa tu pale kwenye.
Eti unasema kesho leo asubuhi?
Asubuhi ni refu. Kuna kuanzia saa 9, 3 am up to 5 am.
Yes.
Sasa unaanza kunikula asubuhi ya saa ngapi sana sana? Ni wai pole.
Hii ilikuwa ni iko kuku. Oh, huko no, sio huko, sio we.
Okay. Sorry.
Hata huogopi wewe?
Pole naogopa. I am very sorry.
Okay.
You go on.
Anyway, naona maswali ni mengi sana hapa kutoka kwa Mikahunda, bado tuko naye hapa ni kwa sababu yako mwana Coco FM. Una swali bado unaweza uliza pale kwa SMS line 0104 111 000. Same number pia unaweza piga simu pale na bila shaka atakuwa anajaribu kukujibu hapa kabla pia sepe. Alafu itakuwa sambamba tena sana. Yes, Coco FM inakuwaje?
Kasimu mambo
Safi.
poa. Aonda.
Niambie vipi?
Upowa.
Ni poa.
Unagarini watamu na mala challenge na wewe mimi.
Nitafika tu, si hata nakaa huko watamu mimi.
Aya, bai ukifika pin location za kula bandika risha ku.
Okay, ni sawa.
Wewe Kasimu.
Nakusikia.
Usimwambie baba yako basi.
Haya, sawa sawa. Utasema nisimsalimie?
Usimwambie pa yak baba.
Eti nisimwambie Baba Yaga. Nakujua wewe.
Ndiye.
Nakujua wewe.
Kasimu simwambie nakuomba.
Tunajua hiyo. Nataka kula zaidi pia Mikahunda, umeona pia wengi kwamba pia kuna wengi ambao wako talented pale mtaani na ni nafasi tu wanakosa zaidi. Labda unahisi challenge kama hii kwa vijana wenzako inaweza tatulika vipi? Inaweza tatulika ama kupata suluhu namna gani?
Yani wako mtaani wengi, lakini wani wanataka tuseme watatoka vipi?
Wanatoka vipi yani? Kwa sababu ni kama pia hata pia ukiangalia jewe pia unang'ang'ana mpaka sasa hivi bado hautengezi hela. Lakini pia wengi zaidi wako na talanta pale mtaani, wanafikiria pia labda Itatoka namna gani? And that's why pia wengi wanasema kwamba pia Mikahunda, please, nataka kuact na wewe, anahisi kama anaweza pata usaidizi, but ukiangalia hivi situation vile iko, do you feel pia kuna support enough maybe kutoka kwa county government, kutoka kwa serikali kuu kuweza kunurture talent kama hiyo uko nayo?
Ya mimi tuseme hata kama wako na talent wengine wanataka kufanya kazi na mimi, sawa, mimi naweza nikawa support kwa sababu mimi kuna watu wengi ambao wananiangalia, niko na mashabiki ambao na imani kwamba nikifanya kazi na wao pia nao wanaweza wakaonekana talent zao. Lakini hata nikifanya na wao, mimi nikishamaliza kufanya na waacha pia nao wang'ang'ane, kwa sababu hakuna support yote ambayo watapata kupitia ati serikali huku na huku.
Wahanganike.
Wapambane wenyewe.
Hakuna support. Hujapata support kutoka kwa county ya Kilifi?
Hakuna support yote ambayo nilipata mimi ati niseme ati fanya hiki, wamekuja kunifanyia hiki na hiki katika kazi yangu ambayo nafanya bado.
Mambo vipi?
Poa sana, inakuwaje?
Safi kabisa.
Sawa, upande wa pili mnazungumza na mjukuu wa Vyogo kutoka maeneo ya Chonyi Danicha Emmanuel Zombo.
Karibu sana.
Mimi nataka kumuuliza huyu ndugu yangu, kwa nini akachagua kujiita na hilo jina kama la mwanamke na wakati yeye ni mwanaume? Kwa nini asiseme baba fulani ama nyanya, ama nani babu fulani? Kwa nini title yake akaweka hiyo ya wanawake kama vile Nyanya Rukia alivyofanya hapo?
Okay.
Sijui hiyo wakiweka title ya mwanamke huwa iko na nguvu fulani ama ni vipi? Hebu atuelezee hapo.
Okay, sawa sawa. Nafikiri wengi wamekuwa nayo maswali zaidi kama pia kuchukua uhusika sio kuna wengi tu ambao wamefanya kama hivyo zaidi na wanazidi kupenya zaidi, wanafanya vizuri na hiyo character. Ndio anauliza pale mbona ukachagua hilo?
Ya, wacha tu nimejibu hivi. Tuseme mchungaji, pastor. Ni pastor kanisani, lakini akitoka pale amevua pastor pia ni baba wa mtu nyumbani, ana familia yake. So ni kitu tu umekivaa, lakini baadaye wewe ni mtu mwingine tofauti. So namjibu hivi kwamba Mikahunda ni jina ama ni uigizaji, tunaigiza kama mwanamke, lakini seti kwamba basi naishi kama Mikahunda, mimi ni mwanaume kama yeye hivyo.
Okay. Okay. All right.
Achajibu. Amekuuliza kwa nini mukafuata sana ukike.
Ukike. Tuseme hivi, yani amevaa, mimi nimevaa, tuseme kama tuseme Mikahunda, nimevaa halisi ya mwanamke ili kuleta message fulani kwa jamii, yani kuleta message fulani kwa jamii.
Kama kara kuleta message au ulihisi kama pia hakuna mtu anaweza fanya kama hicho kitendo unaweza kufanya.
Hakuna, kwa sababu ile ambayo unafanya, ile content ambayo unafanya, utacheka, lakini baadaye iko na kitu fulani ambacho wanawake hufanya katika jamii, ama kinafundishwa kwamba kuna mwanamke fulani. Hata nishafanya nyingine ukasema basi hata mamangu pia naye ilikuwa hivi hivi. Kwa hivyo ni kitu ambacho ni message fulani utacheka, lakini baadaye katika jamii kinafanyika kwa kweli.
Oh, in short nimeshika.
Umeshika eh?
Lazima kuwe anaitwa Mama Fatma, Nyanya Rukia na Mikahunda, kwa sababu wanawake ndo wanafituko.
Kabisa.
Hawawezi kuwa wanaume.
Na hawezi kujiongelea yani.
Na hakuna mmoja ambaye ashakuwa by the way hata kuwa mwanaume. Unaweza jaribu kuwa mbaba labda wewe.
Shida ni mocha.
Yeah.
Hips na mbele. Dashboard hiyo tu ningewahi act kama Kasim. Ama ni kwelo la Nikalo.
Hapo sasa umepiga hapo. Hapo ingekuwa sawa zaidi. Sasa kwa wale wenzako pale dada, sababu ya muda Mikahunda, unaambiaje wale waigizaji ambao unakuwa nao pale? But before that pia naona kuna simu kadhaa tu. Mambo vipi? Inakuwaje?
Mambo poa, Manpower.
Manpower, karibu zaidi.
Mgeni nampongeza, lakini bado sijamuelewa kabisa.
Okay.
Kuvaa nguo za kike ndio sijaelewa kabisa, na hiyo siwezi itambua kikwangu mpaka iniingie akilini kwanza nielewe. Twende nalo.
Okay. Okay, sawa sawa. Nafikiria hii ameweka wazi zaidi kwamba ni character tu ambayo ameweza kuijenga pale. Unaelewa? Ni character tu na acting ya kuweza kufanya, lakini kiukweli zaidi pia huyu ni mwanaume rijali kabisa. Labda simu ya mwisho jameni, ile tumuachilia pale. Yes, ya, inakuwa vipi?
Safi sana.
Ehe.
Mali nimerudi.
Aha.
Kama ni wafungua akili hao wenye wanataka kujua mbona Mikahunda yuakti character
Okay.
akilisi kama venye yuakti kama dem ndio inaleta muonekano. Lisi kuna watu wengi venye ambavyo wanafanya Mikahunda ni reality. Tukienda nchi jirani kuna zoo.
Yani
Kama kuna watu washaangalia kitimti.
Ni mfano tu, in short tulikosema kusema pia wako wengi zaidi pia ambao ni uhusika ambao so si Hanzi yeye in short, wengi washafanya na wameweza kumaneuver in that area, si ndio?
Juu ukizingatia content zake, the more anakidem, nasema anafanya vitu do anavaa kidem, lakini anatoa yani kitu chenye ambacho kina make sense. Tukiangalia Baite sometimes anavaa madera pia yeye, Baite baba.
That's true.
Lakini bado hajamfikia amenani Mikahunda. Mikahunda ni akiactini scene za kidem ndo yani anaua kabisa.
All right.
Sasa huwa anapenda sana.
Thank you so much. Wengi wameweza kupatia pongezi tu zaidi kwa kile unakifanya, so that means you are doing it perfect kabisa. So kuna labda tuseme wale wengi zaidi, wewe mwenyewe in the next, kama tuseme mwaka huu, mwaka ujao, kuna mpango wote ambao unapanga kufanya mwenyewe binafsi?
Ya mipango iko mingi. Kwa hivyo wasubiri. Sitawaambia lakini nitawaambia. Nitawaambia siku. Lakini kuanzia mwaka ujao kuna mengi mazuri ambayo yanakuja.
Okay. Lakini hapa kwa kugusia kama pia sometimes kama pia haujapata any support kwa county government, ushaibisha mlango ukamwambia I need this support and kuweza kuendekeza talenta yako?
Yeah, nishafanya sana lakini sasa ni ngoja ngoja. Lakini mimi siwezi nikangoja kwa sababu mimi ni mtu ambaye anapambana. Na imani kwamba hata bila hata hao kama hawajaniambia kwamba kuna hiki fanya hiyo ama chukua hiki ujiendeleze. Mimi imani kwamba hata bila hao mimi kwa mbele naweza nikafika kwa sababu nishafanya sana, nishaenda mara nyingi lakini bado hakuna mafanikio. Yeah.
Ushabisha sana milango.
Sana. Yeah.
Okay. Sawa sawa. Labda neno moja pia kwa wale ambao wanaibukia zaidi, especially wale ambao wana act, wanaibukia, alafu pia na wale wenzako ambao unawaangalia zaidi. Actually maybe labda kujibu wale ambao wanaibukia zaidi. Labda kuna mtu alikuweza kuinfluence wewe ukakuwa hiyo character. Maybe nani ulikuwa unamwangalia pale mbele? Your idol.
Mimi nilikuwa mwangalia sana Zoo, yule wa kutoka kule Tanzania, kitimtimu yule. So nikaangalia vituko vyake vile anafanya, nikasema acha mimi jaribu moja mbili nione kama zitafanya, zikafanya vizuri. Yeah.
Okay. Alright. Na pia wale ambao sasa hivi wanaibukia zaidi, unaweza waambia vipi?
Mimi naomba sana wapambane, kipaji kinalipa, lakini kwanza paka kikulipe ni wewe mwenyewe pia umejitosa vizuri kwamba unang'ang'ana zaidi kwa sababu si rahisi.
Yeah. Alright.
Yeah.
Sawa sawa. Nimefurahi sana kuweza kufika studio bro na kukubali sana. Yaani mia filmia. Cha msingi zaidi pia ni kutia much energy na kuweza kupambana zaidi. Nakutakia kila la heri kaka.
Shukrani sana. Shukrani sana.
Okay.